Vigelegele, asante sana. Asante.
Fedha hizi ambazo zimetolewa na serikali kuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wengi wamezitaja na kuzipa jina fedha za Uviko. Haziishia tu maeneo ya mijini, lakini sehemu ya fedha hizo zinafika hadi maeneo ya pembezoni. Na hapa ni ndani ya wilaya ya Karatu ambapo tunadokezwa kwamba kiasi cha shilingi bilioni 1.2 zinatua hapa. Pamoja nami nipo na mkurugenzi mtendaji wa wilaya hii ambaye yeye amejinasibu Januari ni kuleta watoto wasome shule na sio kuanza kukimbizana na ujenzi wa madarasa. Mkurugenzi, habari ya mchana.
Ni njema ndugu mtangazaji. Kwa halmashauri yetu ya Karatu, kila darasa lina madawati kama ilivyoelekezwa ambayo yanatosha kwa wanafunzi watakaoanza tarehe 17 mwezi wa kwanza 2021. Wazazi sasa hawatakuwa wanakimbizana kwamba tumpeleke mtoto wapi, kwa sababu madarasa kwa sasa yapo tayari. Kwa hiyo kila mzazi ni kujipanga namna ya kupeleka mwanafunzi, tofauti na siku zingine ambapo wazazi ilikuwa waanze kuchangishana kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hilo kwa sasa halipo.
Mradi namba 5441 TCRP wa mwaka 2021. Makofi na vigelegele jamani.
Lakini kama haitoshi, tumepokea pia shilingi milioni 700 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya sekondari Karatu, na ukarabati unaendelea vizuri tu. Kwa hiyo tunaona Mheshimiwa Rais na serikali yake hii ya awamu ya sita, kazi jinsi inavyofanyika.
Kipindi cha kufungua shule, wakuu wa shule tunahangaika huko na huko kutafuta madawati, kutafuta pesa kwa ajili ya kukamilisha madarasa, kwa sababu wanafunzi ni wengi na wengine wanabaki manyumbani, hawapati nafasi ya kuingia, hawapati nafasi ya kuanza masomo. Kwa sura hiyo sasa, mwaka 2022 hapata kuwa na mwanafunzi anabaki nyumbani.
Nikupongeze sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Karatu, ulisimama vizuri kwenye nafasi yako kuhakikisha kwamba fedha zinatumika. Najua siku zingine hata hukuwa unalala, safiri kwenda Mufindi, safiri kwenda kutafuta simenti, safiri kwenda huku na huko, lakini kwa ujumla wewe ndio ulikuwa namba 5 kama ni mchezaji wa miguu.
Wale mafundi wote kama ulivyokuwa unawaona ambao wanashiriki katika ujenzi, ina maana fedha ile imeingia mifukoni mwao. Lakini pia fedha kwa hata wakina mama zetu ambao wanagonga kokoto, kokoto imeuzwa Karatu. Ukija maduka ya vifaa vya ujenzi, pesa zile zote tumenunua vitu vingi katika maduka yetu ya ujenzi. Kwa hiyo kiuchumi imeleta faraja kubwa sana kwa wananchi.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Karatu katika shule hii ya sekondari Ganako, mimi ni Doto Kadoshi wa ATV saa 1.